Bustling heart of Nairobi CBD, amidst the hustle and bustle of daily life, there is a hidden world just a stone throw away from the uptown area, shrouded by mystery and controversy. As we venture into the streets of Nairobi CBD, the capital city of Kenya, we encounter a group of women just about their business in different corners. These women are engaging in different activities to just make the ends meet. But in the society, it deems unconstitutional. This is Nairobi, capital city of Kenya. I want to show you what happens during the night here in Nairobi City. Women exchanging sex with money as low as 150 Kenyan shillings.
This is the reality that will hit you when you come across Koinange Street, River Road, and the lower downtown around OTC. All these are streets in Nairobi City. At times, the county government askaris can be so hard on them, but they always find ways to escape the matrix. As you can see, ladies are outside on the cold waiting for the next customer. It has never quite made sense to me just how a man will up and go pay a woman just to have sex with him, but men remain a complex mystery. In the dimly lit corners of Nairobi's bustling streets, the world of Koinange Street comes to life after the sun sets. It's a place where stories are born, secrets are hidden, and as I recently discovered, where Kenyan men share some of the most unexpected tales of their lives. These stories are not your typical tales of adventure or misadventure. Instead, they revolve around a topic that often remains shrouded in secrecy, that is, paying for sex. These stories, though light-hearted and humorous on the surface, provide a glimpse into the complex and multifaceted world of transactional sex in Kenya.
While they may be filled with laughter and incredulity, they also shed light on the challenges faced by those involved in the trade and the unexpected twists that can occur when engaging in such encounters. The question remains, for how long will these people continue doing this? And also, what is the take of our Kenyan leadership on this? I have been your narrator, Edith Situma Makrel, and this is Jalango TV.
These women, most of whom remain nameless to protect their privacy, are waiting for patrons with insatiable desires. They offer their bodies for as little as 150 shillings, a grim testament to the length some go to in order to survive in this urban landscape. We spoke with one of these women whose identity remains concealed for her own safety, as she shed light on the shady world of commercial sex within the city. Ulijipataje kwenye hizi streets?
Sasa kwenye streets, mi niliingia streets 2016. 2016 hapo ndio mambo yaligeuka kwa maisha yangu, yani kabisa. Me, I was supposed to be a graduate. Nilikuwa ni graduate with my degree in engineering. Sasa kwa sababu pale nyumbani kulikuwa na shida ya pesa, Ikabidi tu I drop out. Then there was a lot of things that zilikuwa zimefanyika at that time yenye ilibidi tu I had to drop out. My mother died, my father became a nuisance at home, and at that time pia nilikuwa na boyfriend fulani mwenye alinipea ball, alafu akanitoroka. So unaona, na pia nyumbani hatukuwa that tight with my other siblings, tuko watatu. So my other two siblings pia wao ni kama wako wanataka kunishikilia mkono at the time. So ilibidi tu, life became really really hard. Ikabidi tu ni drop out. Yeah, so I was supposed to graduate in 2018, but sasa sikufika kugraduate juu
Maisha yalienda yani kinaga. Ha, lakini hata kama umesema kwamba maisha yalienda vile jinsi yalivyoenda, mbona uliamua kuchagua hii kazi? Mbona uliingia kwenye hizi streets?
That was easy money. Hiyo ndio kazi pekee ingenipatia pesa ya haraka. Remember nimekwambia nilipata ball nikiwa, yeah, hiyo time nilikuwa nataka ku drop out shuleni. Hiyo time nilipata ball. Okay, na boyfriend yangu alikuwa ashaniacha, na pia venye time yenye mama alikufa, like vitu zilisambaratika and I was really confused. Sasa kuna mtoto hapa na pia nafaa niendelee na shule, so unaona ilikuwa crazy. So my friend just connected me to this thing and I saw it was the only way I could get fast cash. And I just jumped onto it.
Lakini basi unajua nasema kwamba hakuna kitu ambacho huwa ni kitamu kwenye hizi streets. Na wakati mna engage kwenye haya mahusiano kwenye kingono kimapenzi pale, mnajikingaje kutokana na haya magonjwa ambayo yanakumba Kenya kama vile HIV na pia kuna hizi gonorrhea, syphilis pale? Mnajikumba kivipi? Mnatumia protection ama mnafanya vipi?
Sasa when it comes to that, si rahisi kwa sababu clients ni watu tofauti. Unaweza pata kuna mmoja anakuambia, "Me, I want to go raw," but akitaka kwenda raw lazima nini, pesa ikuwe higher than whatever we agreed on, na get. So kama kuna lakini pia kuna venye tunajiprotect. Sometimes there are some pills you take zenye zinatu protect from any disease. Ama kama unajua umelala na client raw na haujui hali yake, kuna pill fulani tunaendanga tunabuy, tunakunywa. Yeah. But
Changamoto kubwa sasa huwa inakuanga gani sana sana?
because unajua kazi yetu ni ya usiku na there's some nights kama hii season sahi kuna baridi, mvua, so unaona hii kidogo inatuharibia biashara. And pia kuna sometimes unapatanga clients wenye hawapendi kulipa, so maybe in a night umepata client mmoja na huyo client mmoja hataki kukulipa pesa. Sasa unaona there's a baby you have to feed at home, sasa inakuwa ngumu kidogo. Na pia unapatanga some clients wako na bad motives zenye maybe unaweza pata tu ni client amekuita, amekupata hapo, mnataka kufanya venye mnafaa mfanye, and then huyu mtu kumbe ako na ill motives kwa maisha yako.
Ni kweli.
So kidogo unaona sisi ni wasichana, we do not have protection, yeah.
Wa?
Yeah.
This is a sad story, honestly.
Yes.
Sijaijua jinsi ambavyo mambo unapata kwamba yanaenda huku kwenye Nairobi, haswa sana sana usiku. Lakini unapata kwamba pia mko na mkubwa wenu ambaye amewasimamia ama it is just you personally?
Okay, for me, mi najisimamia kipersonally, but kuna some others wako na escorts. Una get? Yeah. Maybe kuna agency iko na escorts yenye wako na specific clients, but for me, mi najitafutia tu, nasimama kwa street na some of my other friends tunajitafutia hivyo.
It is every night. Lazima yani utapata client every night ama kuna wakati mwingine unakuja na inabidi umerudi nyumbani maana hujapata mtu?
Tangu nianze hii, I don't think there's a night nishaienda bila kupata client,
Kwa night unaunda pesa ngapi hivi?
depending on the number of clients na the agreement. Juu kuna wenye maybe wanataka hand job, kuna wengine wanataka tu, si lazima muende hadi huko ndani, but yeah, ina depend.
Oh, kuna wale wenye wanataka romance pale yani. Si lazima.
Kuna watu ina depend tu. Yeah.
Aha.
So maybe in a night the least money naweza tengeneza ni 5K in a night. So you see, that's fast cash.
Ni kweli ni fast cash, lakini sasa aya, yani huu ulikuwa uamuzi wako, lakini kuna wakati wote ambapo umeketi chini and you are like, "I wish I could continue with my studies.
Yeah.
I wish I had already graduated." So plan yako haswa sasa hivi ni gani? Ama uliachana nayo kabisa ukaona acha uendelee tu na hii, ama kuna biashara pale unaundaunda?
Acha nikwambie, mimi when I got into prostitution, it was not an easy decision to make. But when I got into it, nilijiambia si kitu ndafanya forever ama like kitu ndafanya Hadi nikufe ama nini, but yeah, I have my strategy and unajua being that it's fast cash, fast cash inaishanga haraka, unaona?
Aha. Maana pia uko na matumizi, uko na mtoto pale nyumbani.
So mambo ni mengi, mambo ni mengi. But sasa na pia kuhusu masomo nafikiria kurudi, but kidogo ita take a while kwa sababu unajua sahii majukumu ni mengi na yeah, exactly.
Na pia uchumi imepanda pale, wajua.
Na to get back where I was, it's gonna take me some time. So maybe yes, naweza rudi shuleni, but for now my aim ni kujenga biashara yangu. I have some few businesses, yes, zenye zinaendelea kurun, but bado sijafika penye nilikuwa nataka kufika. So yeah.
Tunajua ya kwamba the streets of Nairobi actually they are very dirty. Wanielewa? Na bado pia unapata kwamba wewe ni msichana mrembo tena, by the way you're so beautiful. Na mrembo tena sana. Alafu unapata kwamba hakuna security tight. And you being a female, umewahi kuwa kidnapped or something by a man, you know?
Okay, so for us kama sisi wenye tunajisimamia, most of the time unapata tuna liaise na ama street kids. So, yani kuna hiyo protection.
Aha.
Like siwezi kwambia ati oh, protection. Kuna venye tu tunakwanga tumejipanga. So, yeah.
Yenyewe nayo huwezi ingia tu Nairobi yani hivyo tu.
Huwezi ingia hivyo. People are bad.
Aha.
So, we liaise with the street kids na pia saa ingine makarao, but that is off the record. Yeah, so I cannot say it's 100% safe, but
Kuna kale yani ka percentage fulani pale.
yeah, kuna hiyo protection tu fulani ile yenye of course street kids wanajuanga so and so ameenda na gari fulani, so in case of anything, like kuna hiyo protection tu, unajua msee fulani alienda na hii gari, yeah.
Do you mind? Yani kama like sijui nitaulizaje. Unapata kwamba mwanaume amekukujia, amesema kwamba wewe ndiye nataka. Alafu wakati mnaenda pale chumbani, yani wewe huwa unajali ama ameolewa, hajaolewa na nini? Yani ama amjali chochote pale?
Mboka ni mboka, kazi ni kazi.
Jamani.
Na mimi nimekuja kufanya kazi, mimi hata sitaki kujua kuhusu familia yake, juu sitaki kuingilia familia yake, unaona? Mimi nimekuja tu nitengeneze doo ya kupelekea mtoi wangu food na nijikimu kimaisha, una get? Na nilipe rent, nijishughulikie tu. Sitaki story za oh, kaa na familia, ah. That is none of my business. So mimi nimekuja tu kazi.
Alright.
Yeah, na kuhusu uliuliza kuhusu kidnapping. Yeah, there was one incident kidogo tukidnapiwa, tulikuwa wawili, mimi na huyo rafiki yangu, but luckily enough, a few things happened na tukufika, nothing really happened. Venye tu nimekwambia, we liaise with the street kids. Yeah.
A new bill seeking to lessen the punishment of sex workers in Kenya has just been submitted in Parliament. However, prostitution will still remain illegal in our country, Kenya. Under the current law, anyone convicted in prostitution will be jailed for 3 years. We are outside the Supreme Court where the Chief Justice Martha Koome proposed a bill suggesting those involved in prostitution won't face any jail terms. Tunajua kwamba Chief Justice Martha Koome proposed a bill na akisema kwamba the sex workers in Kenya, the punishment inafaa kuwa lessened kidogo. Unaona vipi? Na pia government pia unaona inafaa kufanya nini kuhusiana na mambo ya prostitution hapa in Kenya?
Mi kitu naweza kwambia, hata akipropose hiyo bill ya punishment kuwa lessened, at the end of the day tumekuwa tukishinda kwa streets, unaona? Tumejua venye tuna survive. Yani all this while since 2016, come on, hadi saa hii 2023 tumekuwa tukisurvive.
16, 17, 17, 20, 20, 7 good years.
We know how to survive hapa kwa street.
Jamani. Aha.
So the only thing mi naweza request gava watu create more job opportunities. Unajua si kwa kama madem unapatanga by the time upewe job you have to either sleep with a man ama ukuwe na connections, una get?
Ni kweli.
Yeah. So like watu create tu more job opportunities. Sijakataa ati mi I sleep with men, but maybe kuna hawa wasee wenye wako huku nje wenye hawataki ku get into me. Pia mi siwezi takia mtu mwingine aingie to the life I am in, juu it has its own consequences. But sasa watu create tu more job opportunities for us. Ndio tutoke tu kwa streets because at the end of the day hata Martha akipitisha hiyo bill bado tunabaki kwa streets, una get? But sisi tunataka kutoka kwa streets tujiundie life fiti ile yenye hata it's a noble Job ile yenye hata mtu ukimwambia tunafanya kazi gani, nafanya hii, siwezi ambia mtu nafanya umalaya.
Short basi the government inafaa ku create good job in Kenya.
Basically, Kenya is a Christian country, and we are subjected, like we need to raise a generation that don't believe in prostitution. I don't support that. I am a Christian. I have Christian values. I don't support, personally, I don't support. I think we are raising a generation whereby if you allow prostitution, then my 9 years old daughter or 8 years daughter will believe that she can make money out of prostitution. So I condemn. I don't like it, and I don't want, and I don't think whether it's right for us to pass a bill or to say that prostitution is allowed in Kenya. This is a Christian country. So personally, I don't support. We condemn with the strongest words. And moving forward, I think let them at least take time and go through it and abolish it. I think you can make money out of like doing just clean business, because by telling our sisters that when you exchange sex with money, that is wrong. Yeah, they can as well do different business like clean, like washing clothes if you're not learned. Do just basic job and get money. You cannot sell your body because you want money. No. Prostitution is bad. It is bad. So to my sisters, we say in Kiswahili, tafuta kazi ufanye.
In conclusion, this documentary has brought us face to face with the real people behind the issue of prostitution in Kenya. Through their stories, we have seen the struggles, dreams, and reliance of individuals who often find themselves in difficult circumstances. It's a reminder that these are not just statistics and faceless figures. They are human beings with hopes and aspirations. As we wrap up our exploration, let's remember that the journey towards change and support is a collective responsibility. By humanizing this complex issue, we hope to inspire empathy, compassion, and action. We must work together not only to address the challenges faced by those involved in prostitution, but also to tackle the root causes and create a society where every individual can pursue their dreams and lead a life of dignity and respect.